Punde zaidi wafanyabiashara jijini Nairobi wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa, huku baadhi sasa wakilazimika kutafuta njia mbadala za kujikimu kimaisha. Zaidi ya wafanyabiashara 500 wameripotiwa kuathirika na maandamano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa jijini. Na kama anavyotuarifu Gatete Njoroge, baadhi ya wafanyabiashara sasa wanasema hawana pa kuanzia baada ya hasara hii.
Ndivyo hali ilivyokuwa Jumanne jijini Nairobi. Kibanda hiki cha kupaka rangi viatu vya wateja kikiteketezwa na magenge yaliyofika jijini wakijidai kuwa waandamanaji. Mapema leo na mmiliki alifika katika kituo chake cha biashara leo akiokoa vifaa vichache ambavyo havikuteketea moto ulipowashwa, ila amesalia na hasara ya maelfu ya pesa.
Nikiwa kwa TV niliona tu moto imewekwa na sikuwa na otherwise kitu naweza fanya. Kila kitu yenye tunatumianga, so hizo zimeenda. So saizi hasara ni kubeba hii kiti, kuipeleka itengenezwe, kuitengeneza inakula over, hata over 40 juu lazima caution ibomolewe upya tena.
Mita chache kutoka hapa, mafundi hawa wako mbioni kutengeneza lango la kuingia katika jumba hili. Hii ni baada ya kuharibiwa na wahalifu waliovamia maduka hapa na kuiba mali ikiwemo simu.
Kama pale kumeibiwa, hii side tumerudisha perfumes, that is almost 500,000. Kuna hii side ya shop, kuna shop ingine hapa yetu, hii ni shop ya simu. Hii ilienda hasara kubwa around 800. 800 kwa sababu walibeba mpaka the displays.
Ni hiyo duka mtu ndio anakula, ndio analipa school fees nayo, alafu tena umerudishwa nyuma hivyo, tunaona ni hasara sana.
Taswira kamili ya hasara ya maandamano inadhihirika katika maeneo ya biashara ya Mfangano. Duka hili la kuuza simu ambalo kwa kawaida huwa limejaa limesalia tupu, mmiliki akikadiria hasara ya zaidi ya shilingi milioni 6 baada ya wahalifu kuvunja lango na kuiba simu wiki jana.
Hapa ndani tunauza masimu, tuko na accessories na vile vile simu ni za lipa polepole, yani masimu zote. So kila kitu ziliweza kuibiwa, so kwa hivi sasa bado hatuja recover. Ndio tunajaribu bado kufanya urekebishaji kisha tuanze kurudisha vitu polepole.
Mita chache kutoka hapa, maduka yamesalia katika hali hii, uharibifu uliofanyika hapa ukionekana wazi. Kutoka maduka ya kuuza vitabu, simu, dawa, kila mmoja aliathirika, wakishtumu maafisa wa usalama kwa kukosa kutoa ulinzi.
Kwangu nadhani kitu kama 250K. Lakini watu kama hawa unaona huyu hapa alikuwa na amefungua cyber cafe, akaweka kompyuta ngapi? Zilienda zote na hata viti ya customer kukalia wakabeba. Kuna kitu walibakisha. Hawa huyu na huyu ilikuwa bookshop. Hakuna hata kitabu moja.
Wafanyabiashara waliokuwa wakifanya kazi katika jumba la Sunbeam bado wanakadiria hasara zaidi ya wiki moja baada ya wahalifu kuteketeza jumba hilo. Wakikadiria hasara ya mamilioni ya pesa, wafanyabiashara jijini Nairobi sasa wanataka serikali kuhakikishia usalama na kuwapiga jeki ili kurejelea maisha yao ya kawaida. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.
Na mjini